Wakati huu ambao kamati ya hadhi lakini pia na sheria kwa upande wa wachezaji hapa nchini Tanzania ambayo iko chini ya TFF kuweza kufikia mwafaka wa tukio ambalo kwa kweli lilikuwa limetikisa zaidi hapa nchini Tanzania la Bernard Morrison ambaye sasa hivi ni mchezaji huru kwa mujibu wao, lakini ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuweza kuishinda kesi hiyo. Lakini tukiachana na taarifa ni kwamba kunayo taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa ikichukua nafasi mara baada ya sakata hilo pia kuweza kumalizika, lakini hata kabla ya sakata hilo kuhusiana na mchezaji Clatous Chama kuweza kudaiwa kwamba anaweza akajiunga na Young Africans. Sasa aliyekuwa CEO wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, ukiachana na Senzo, namzungumzia Clatous Magori, yeye ameweza kuweka bayana na kushangazwa na watu wanaohusishwa na kiungo huyo Clatous Chota Chama kuondoka kwenye timu hiyo, akieleza kuwa wameonekana wajinga kama wasingemwongezea mkataba mchezaji huyo raia wa Zambia. Yaani kama Simba wasingemwongezea mkataba basi wangeonekana wajinga. Unataka kufahamu sakata hilo, hatua hiyo imefikia wapi ya Chama kwenda kujiunga na klabu ya Young Africans? Lakini pia nitakujuza kidogo tu kuhusiana na mustakabali, hatua kadhaa, lakini pia ni kuendelea kukukumbusha kuhusiana na ukweli wa Chama kuwepo hapa nchini Tanzania na kabla hajaje hapa pia mambo yalikuwaje. Karibu sana, mimi naitwa Kevin Novati na hii ni Dream Online TV. Clatous Magori aliyewahi kuwa pia ofisa mtendaji mkuu wa Simba, yani CEO, ambaye sasa ni mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ameambia vyombo vya habari kwamba kuna uvumi wa kwamba Chama ataondoka. Hilo amelizungumza kuwa si kweli, na namnukuu hapa, anasema tungeonekana wajinga kwamba tunahangaika kufanya usajili wa wachezaji wapya halafu Chama hatujampa mkataba. Yule ni mchezaji wetu bado tena kwa miaka mingine mingi tu, amesema Magori bila kueleza wamemwongezea mchezaji huyo mkataba wa miaka mingapi. Chama kwa siku za hivi karibuni mara baada ya kutamatika ama kumalizika kwa msimu wa 19 na 20 aliibuka kidedea kuwa mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu uliomalizika 19 na 20, lakini pia akiibuka wakati huo huo kuwa kiungo bora kwa sababu ndiye aliyekuwa mpishi wa jumla katika magoli mengi ambayo Simba amefanikiwa kuweza kuyafunga ikiwa ni zaidi ya asisti 10, lakini pia aliibuka kuweza kuwa mchezaji bora wa kombe la FA mara baada pia kuweza kutangazwa mwishoni mwa pambano hilo. Lakini pia akizungumza hatma ya kocha mkuu Sven Vandenbroeck ambaye hivi karibuni pia alihusishwa kupewa mkono wa kwaheri, Magori amesema kuwa kocha huyo ataendelea kukinoa kikosi cha Simba msimu ujao. Kwa hiyo zile kelele, sauti na baadhi ya maneno ambayo kwa kiasi kikubwa hayakuwa bayana sana, sasa ni mwisho yamekwisha. Na mnukuu anasema bado ni kocha wetu na hivi karibuni pia atarejea kuendelea na majukumu yake na ana mkataba wa miaka 2 na Simba. Kuhusu mchakato wa kupata CEO mwingine kuziba nafasi ya Senzo aliyejiuzulu nafasi hiyo, lakini anasema ni na kutoa Young Africans, Magori amesema kuondoka kwake hakujazuia kazi kuweza kufanyika, na anasema wako wakuu wa vitengo mbalimbali Simba ni taasisi, hivyo majukumu yanaendelea kama kawaida, wakati bodi ikijipanga kwa ajili ya CEO mwingine. Hiyo ndio kauli rasmi ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na mchezaji Clatous Chama mara baada pia kuweza kutajwa kwamba huenda kama angeliondoka, na kwa kiasi kikubwa hii ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kutikisa na baadhi pia mashabiki pia wakaanza kuhaha na kujiuliza mambo yangekuwaje. Kama unakumbuka ni kwamba Chama alitua nchini kwa kiasi kikubwa mara baada ya sakata lake pia la mishahara kuwa suasua wakati alipokuwa anacheza katika klabu yake pale Zambia, na kwa kiasi kikubwa mambo yalivyokaa ndivyo sivyo. Aliwahi pia kwenda Misri na hakufanya vizuri sana, hivyo pia wakati anakuja Simba hakuwa mchezaji tishio kama ambavyo amefanikiwa kuweza kuwa. Lakini mkataba ulipoisha pia, kwa mujibu wa akaunti ya Simba, ilikuwa ni tarehe 26 Juni 2019, walitangaza kuweza kumwongezea mkataba wa miaka 2. Vyanzo vinasema kwamba alipewa dola 75,000 ambayo ni sawa na 170 milioni, mara mbili ya dau la awali ambalo Aliwahi kupewa hapo Simba ambayo ilikuwa ni milioni ama ilikuwa ni dola 335,000, ilikuwa ni dola 35,000 ambayo kwa kiasi kikubwa ni kama milioni 80. Kwa hiyo ukizidisha unakuta ni mara mbili yake na iliyozidia kidogo. Siku zote pia ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilifuatiliwa kwa karibu mara baada ya thamani yake kuendelea kupanda, huku pia akiendelea kuidhihirisha katika michuano ya kimataifa, kitu ambacho kilimfanya pia Mohamed Dewji kuweza kuomba ama kuelekeza kuweza kuongezewa mkataba. Zipo tetesi kutoka upande wa pili ambazo pia zinasema Chama hakusaini mkataba ila alisaini mkataba wa awali. Ukweli ni kwamba Chama alisaini mkataba kwa mujibu wa Clatous Magori, na hivyo ataendelea kuwa mchezaji wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu ujao, ikiwa ni moja ya uhakikisho ambao umetoka kwa Clatous Magori. Lakini pia kocha Sven Vandenbroeck naye ataendelea kukinoa kikosi hicho. Kwa hiyo maoni na yale ambayo alichukua nafasi kwa mwanzo zaidi, nadhani mambo yamekaa sawia kabisa. Kwa maoni pia unaweza ukatazama ukaona namna ambavyo Chama alifanya kazi kubwa sana kwa kiasi kikubwa. Moja kati ya vitu ambavyo alitumikia zaidi, alifanya kazi kubwa sana msimu uliomalizika. Sidhani kama ingekuwa rahisi sana kwa klabu iweledi kama Simba kwa kiasi kikubwa kuweza kumwachia, hii ingekuwa ngumu sana kuweza kutokea, na hata baadhi ya watu pia weledi wa soka wangelishangaa hili likiweza kutokea kutokana na uwezo mkubwa aliofanikiwa kuweza kuonesha katika msimu uliomalizika, haswa ukiangalia Simba wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa. Amekuwa ni mchezaji bora sana, na ukirudi pia kuangalia namna na jinsi ambavyo mambo yanakwenda, ni kwa sababu tu unaweza ukafikiri na ukaona namna ambavyo kiwango chake kimekuwa juu zaidi, na amekuwa moja ya wachezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kipindi chote hicho ambacho amekuwa akicheza katika michezo tofauti tofauti amefanikiwa kuweza kuonesha umuhimu wake huo, na kwa kiasi kikubwa kuweza kudhihirisha au kuudhihirishia umma kuhusiana na kile ambacho yeye binafsi ameiofa timu ama klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia alipambana iweze kuwa kutokana na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Yote kwa yote, una nafasi ya kuweza kuchangia maoni yako hapa, kuniambia chochote kuhusiana na Clatous Chama Mwamba Lusaka, mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 19 na 20, kiungo bora na mchezaji bora katika mashindano ya Azam Sports Federation Cup, mara baada ya kuweza kutangazwa na kuweza kutangazwa kuwa na nafasi hiyo. Lakini yote kwa yote, nadhani pia sakata hili ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuibua zaidi hisia za karibu za baadhi ya mashabiki kuweza kuanza kulizungumzia swala hilo kama sehemu ya mchakato mzima wa kile ambacho kimeendelea na kuwa sehemu ya taswira ama taswira halisi ya kile ambacho kilichukua nafasi. Yote kwa yote, niko tayari pia kuweza kujalia taarifa zingine mbalimbali za kimichezo kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, lakini kubwa zaidi ni kufahamu kuhusiana na uelekeo wa Clatous Chama. Je, atafanikiwa kuendelea kusalia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo tumeweza kuhakikishiwa, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo pia vinazungumzwa kwa kiasi kikubwa mara baada ya kumalizana na sakata la Bernard Morrison. Young Africans walitaka kama kulipiza hivi namna na jinsi ambavyo waliweza kufanyiwa na wekundu hawa wa Msimbazi Simba, ambao kwa kiasi kikubwa Bernard Morrison ameshinda kesi hiyo ambayo ilikuwa ikimkabili na ilimkabili ama ilikuwa ni kesi yake ama dhidi yake na Young Africans, na amefanikiwa kushinda mara baada ya kuweza kuprove kwamba kulikuwa kuna mapungufu kadhaa pia kwenye mkataba, na hivyo kuweza kupitia na kuona namna na jinsi ambavyo yule mwenye haki anaipata, na alifanikiwa kuweza kufanya hivyo. Tetesi ambazo Chama zilikuwa zinasema kwamba huenda akaenda Young Africans msimu unaokuja ni kwamba si sawa wala sio sahihi, na Haji alishawahi kuzungumza pia kuweka bayana kuhusiana na hilo, na ni moja ya vitu ambavyo nilikujuza pia moja kwa moja hapa hapa. Upo tayari kuniambia uko wapi na unafuatilia taarifa hizi moja kwa moja pia ukiwa maeneo gani? Unaweza ukanieleza hiyo, na mwisho wa siku pia tukafahamiana na kujua tupo na familia ya aina gani kutoka hapa Dream Online TV. Lakini uhalisia pia wa hii taarifa na namna ambavyo imeweza kuchukua nafasi katika maeneo mbalimbali, kujua mambo yakoje huko. Lakini nitambue uwepo wa Deodatus Jordan, lakini pia nitambue uwepo wa Noel Lomo, John Juma, Jimmy Giroud, nitambue uwepo wa John Juma, Jimmy Crowd, nitambue uwepo wako pia Baimaur Rajban, nitambue uwepo wa Zabron Makalo, Na wadau wengine mbalimbali. Ndio kutambua uwepo pia wa Bulaya Bulaya, Baraka Saguti, Shabani Rukundo, tambua uwepo wa Eliaman Hagai, Shabani kwa mara nyingine tena Charles Kuyeko, lakini pia Benjamin Bruno pamoja na Simba Maduhu, Jonathan Kizima, Salumu Msigiti na wengine wengi. Hao ni wachache kati ya wale wengi ambao wamefanikiwa kuweza kuiacha maoni yao, lakini pia naendelea kusisitiza kwamba kisha kwamba una subscribe ili kuendelea kuzipata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati.